Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 16 katika awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependa tulizungumzia swali ambalo linatuathiri sana katika jamii, hususan katika malezi ya watoto wetu. Na swala wenyewe ni masala ya watoto kupotea njia na watoto kuharibikiwa. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba katika jamii yetu watoto wengi sana hawafanikiwi vile ambavyo tunataraji kama wazazi, na pengine hatuelewi katika ulezi kwamba kuna daraja tofauti tofauti ule mtoto anapitia. Tunaanza nao vizuri, halafu ikifika pale mbele tunaharibu. Wao wanahitaji usaidizi wetu, so tunasema support inafaa kutoka kwa mzazi. Kwa hivyo pale panaharibikiwa. Niko na mchoro hapa, nitajaribu kueleza huu mchoro uelewe kwamba mtoto pale atakapokuwa anakuwa na anapofika katika ule umri wa kubaleghe ama tunasema adolescent stage, wakati ule yule mtoto huwa kila kitu chake kinabadilika, lile umbile lake linabadilika, mwili unaanza kuwa kama mtu mzima, kifua kwa mtoto wa kike kinajaa, mwili mzima unaanza kuchukua shape ya mwanamke, na kwa mtoto wa kiume pia sasa sauti pale inaanza kuwa nzito na mwili mzima unaanza kuchukua mwelekeo wa mwanamume ambaye ametimia. Kwa hivyo sisi tunaona ule mwili unavyobadilika, lakini kuna mabadiliko mengine ambao hatuelewi na hatuyaoni. Kwa hivyo leo ningependa kuzungumzia tu kwa kichache mabadiliko tunaziita psychological na emotional changes ambazo zinatokea kwa yule kijana ambaye sasa ameshabalehe, na pale kama hatutachukua tahadhari basi tunapoteza watoto, halafu baadaye huwa unakuwa ni mzigo mkubwa kwa ule mzazi. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kukaza kamba hapa, kukaza kaza, basi tutakuwa na watoto wengi ambao wamefanikiwa katika jamii. Kwa hivyo niko na mchoro hapa, nitajaribu kuuelezea, sijui kama utakuwa utanifahamu. Nitajaribu kueleza ile safari ya ule mtoto. Hapa mwanzo ni pale utakapokuwa ule mtoto umemzaa ama ule mtoto ambaye unamlea. Mnatembea safari vizuri, mtoto anakusikiza, mtoto anakuelewa. Husiano ya mzazi ama mlezi na mtoto huwa ni uhusiano barabara. Patotokea pengine shida moja ama mbili, lakini mnarekebishana na mtoto anakubali na mnaendelea. Halafu sasa shida inatokea, unalea, umesomesha sana huwa pale itakapokuwa nursery mpaka primary, ima primary mwisho pale sasa anaanza kuingia katika hiyo stage ya adolescence, ama pale atakapokuwa ameingia secondary school. Kila mtoto huwa ana time yake. Kuna walao ambao wanaingia katika stage hii ya adolescence mapema, kuna wale ambao wanaingia katika stage hii kuchelewa. Pengine katika sauti ya mwalimu nyingine nitaelezea kwa pande nyingine, maanake hii ni mada kubwa na mada ndefu na mada ambayo iko na hoja nyingi sana. Kwa hivyo leo nataka kuelezea tu kwa kifupi. Kwa hivyo umetembea safari nzuri, amefika hapa primary mwisho ama secondary mwanzo, hasa ameanza sasa kuonesha dalili, mwili umebadilika, na amebaleghe, amemea ndevu ama kifua kimejaa na kadhalika. Sasa kuna mambo ambayo hatuelewi kwamba yule mtoto pia tunasema kiakili, akili yake ama cognition pia iko katika ile kukua. Ile adolescent stage haimuathiri tu ule mwili, unaathiri akili yake, unaathiri hisia zake ama emotional, unamwathiri kisaikolojia. Athari huwa si mwili peke yake kukua. Wakati mwingi sisi watu tunaangalia tu ule mwili, wewe ushakuwa mtu mzima, wewe ushabalehe, lakini hatufahamu kwamba hata ule mwili kwamba umekamilika, kuna mambo mengine ambayo yako katika ile process ya kukua hayajakamilika.
Kiakili yule mtoto hajakamilika, kihisia hajakamilika. Kwa hivyo sasa hapa ndo tunapoteza watoto. Hapa sasa katika hii stage ya adolescence, akisha kufika hapa, anaanza kuasi, ama anakuwa rebellious. Anafanya mambo kinyume na vile ambavyo wewe unataka afanye kama mzazi. Kwa hivyo inaanza kuingia rebellion hapa, mnaanza hamuelewani, wewe ukimlekeza hivi yeye hataki kulekea. Sasa mara nyingi sana hapa huu mgogoro, wazazi wengine sasa wanaweka mikono juu ama wana give up, wanaachilia. Kwa hivyo hapo ukiachilia sasa, badili ya kutukua ile na safari iendelee, yule mtoto aingie ule mstari mpaka mwisho, amalize ile adolescent stage, aweze kujielewa, apate kufanikiwa sasa ni katika masomo na katika nyanja nyingine za maisha, afike huku mwisho awe sasa ni mtu mzima barabara, anaweza kujisimamilia. Hii huwa ni safari yataka mtoto ashikwe mkono, na hii ku give up ama kuweka mikono juu ama kuangalia upande mwingine na kujifanya kama mzazi kwamba yasha kwa mtu mzima anaelewa anafanya nini. Nataka nikujulishe mwanajamii, hajaelewa yeye anafanya nini. Bado akili yake inakuwa, bado hisia zake zinakuwa, kisaikolojia bado hajakamilika, yuko katika ile stage ya self discovery, bado hajielewi. Kwa hivyo ikiwa wewe hutamshika mkono na kumvusha hichi kidaraja cha adolescence ili apate kujitambua, apate maisha yake yawe maisha murwa, basi sasa atatoka laini ya ufanisi, ataanza kuingia laini nyingine ambazo zitampeleka katika kujidhuru. Laini ya madawa ya kulevya, laini ya marafiki wabaya, laini ya kutokuwa na hamu ya kusoma na kadhalika. Hizi ni njia ambazo huko mbele huwa zinaleta madhara na kuwa mkora, anajitia katika madawa, anapata mimba ya mapema, anaanza uhusiano na watoto wa kiume na watoto wa kike na kadhalika. Unaona njia hizi ni nyingi sana, vishawishi ni vingi sana. Kwa hivyo hapa mtoto ni kawaida kurebel, kuasi na kukujibisha mara nyingine na kujifanya yeye anaelewa zaidi, anajua zaidi. Kwa hivyo hapa mpaka uwe na wewe mtu mzima uwe na hikma ya hali ya juu kumshika mkono, na si rahisi. Hata wale ambao wamevuka salama na kufika ng'ambo hii na kwamba sasa wanaishi maisha ya ufanisi, mambo yao ni mazuri, mambo yao yamenyoka, ni watoto ambao ukiwaangalia wanasema yes, huyu mtoto ni mtoto barabara. Huwa kawaida akifika hapa, ule mzazi ambaye ama mlezi amemvukisha kutoka pointi hii na kumfikisha hapa salama, ujua amepitia mambo mingi. Kuna yule ambaye alikuwa ashaanza kwenda huku, lakini mzazi naye haku give up, hakuduwala na hakukata tamaa, alimrudisha mtoto taratibu taratibu mpaka akaingia laini akamfikisha huku. Baadhi yetu sisi akishaanza kwenda huku basi tunaachilia, anakuwa sasa mtoto ni jambazi, na mtoto anakupatia stress ya hali ya juu, wewe kama mzazi huna raha. Kwa hivyo ikiwa jitathmini wewe mzazi, ikiwa mtoto unamuona anaanza kwenda huku, ama zile njia mbadala ambazo zitamfanya awe mbali sana na ufanisi wake wa baadaye, basi ni wewe ujue kwamba hapa huyu mtoto hajakamilika, anahitaji usaidizi wako, umshike. Njia ni nyingi sana za kusaidia mtoto namna hii. Baadaye itakuja majuto, na majuto tunaambiwa ni mjukuu. Kwa hivyo hapa pambana. Ikiwa bado yuko shule, walimu watakusaidia. Ikiwa ni mtaani, majirani watakusaidia. Utafute usaidizi wa wataalamu kama counselors na kadhalika. Usiwache mtoto akaingia hizi njia panda hizi. Hizi njia hizi zitampeleka pasipo. Hizi njia zitamfanya mtoto wako umpoteze. Umetumia miaka mingi tangu ni mchanga, ukamlea, ukamsomesha, akifika hapa basi usimpoteze. Shikana na mtoto wako. Akienda hivi buruta, mburute, umrudishe huku. Akienda hivi mrudishe tena kwa laini. Hivyo hivyo. Shikana naye hata kama ni kumfuatilizia kila siku, kila saa, wewe fuatilizia. Hichi kizingiti ni kizingiti kikubwa sana na ni kizingiti muhimu sana. Akishapita hichi kizingiti, basi huku mbele mambo yatakuwa sawa. Usipompitisha hichi kizingiti vizuri, basi huku mbele hatafika. Atafika kwenye hizi pembe Ambazo zitamletea madhara katika maisha yake. Jua kwamba hakuna mzazi ambaye njia hii anaipitia mtoto wake ikiwa atakuwa ni mtoto murwa kwa wepesi. Watoto ni tofauti. Mtoto mmoja aweza kuwa amepita kwa salama na hakukusumbua, lakini mtoto mwingine akawa ako na shida nyingi sana, marafiki wengi. Ni kawaida kutamani kuvuta bangi, kuvuta sigara, kutafuna migokaa, kuzunguka na visu na kuibia watu. Hapa ndio ambapo pana shida. Kwa hivyo tutafute mbinu nyingi ambayo itamfaa mtoto wako hususan, ili awe na maisha mazuri. Kwa hivyo hapa ni kila mtu anataka mtoto wake afike hapa. Hakuna mtu ambaye anataka mtoto wake aharibikiwe, lakini ujue haiji hivi hivi, ni jitihada ya hali ya juu. Kwa hivyo fahamu mtoto wako kukuaswi, mtoto wako kuwa rebellious, mtoto wako kuvuta sigara na kufanya mambo ya kuudhi ni kawaida akiwa katika ile stage ya adolescent stage. Kwa hivyo ni wewe sasa uamue utamsaidia kivipi. Usikate tamaa. Mwenyezi Mungu amekupa ule mtoto, anajua kwamba waweza. Kwa hivyo ng'ang'ana, pambana, livalie njuga mpaka utakapomvukisha hii stage ambayo ni stage nzito sana kwa mtoto. Kumbuka, najirudia, majuto ni mjukuu. Kwa hivyo ng'ang'ana, pambana na mtoto, umvushe hii stage, adolescent stage kwa salama. Na wala usistaajabu ikiwa atakujibu, ikiwa mtapambana kike ama mtapambana kiume, ndio hiyo changamoto ya hiyo stage. Ni kitu cha kawaida kwamba atakuwa mjeuri kwako ama atakuwa na kiburi ama atakutolea maneno, ndio kawaida hiyo stage. Hizo ni dalili kwamba amefika hiyo stage, kwamba hataki kurekebishwa, hataki kuambiwa ama hataki kuelekezwa, hataki kuambiwa. Hata utakapokuwa unajaribu kumlekeza hataki kulekezeka. Hiyo ndio changamoto ya hii stage. Ndio tukakwambia hii stage ni stage nzito. Kwa hivyo ewe mwanajamii, ni kawaida watoto wengi wakifikisha hii stage wanakuwa rebellious, na huwa ni wakati wazazi wengi huwa wanaachana na watoto, wanawacha watoto wafanye vile wanataka, halafu huwa shida haiji kwao peke yao. Madhila na dhiki haziji kwa ule mzazi peke yake, ila jamii nzima. Patakapokuwa kuna wavutaji bangi na waraibu, patakapokuwa kuna wezi katika mtaa, si mtoto wako peke yake, huwa na wale wengine watu katika jamii pia wanaathirika na tabia za ule mtoto. Kwa hivyo tujenge jamii yetu, tujenge watoto wetu, tuwape watoto wetu kesho bora kwa kung'ang'ana nao watakapokuwa katika hii adolescent stage. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.